Good morning, karibuni. Ni asubuhi na leo ninakwenda kuwaonyesha vyakula ninavyokula kwa siku. Na tukianza kwa asubuhi, kama unavyoona hapa, niko na mkate huu hapa, ni mkate wa brownie. Napendelea zaidi kula mkate wa brownie kuliko mkate mweupe kwa sababu huu ni mzuri na ni wenye afya. Kwa watu ambao mnataka kupungua, kupunguza matumbo, brown bread is the best. Hapa pia nina mayai ambayo nimeyakaanga kwa kuchanganya na vegetables. Yes. Kwa hiyo hivi ndo vitu ambavyo ninakula asubuhi kwenye kufungua kinywa changu, na pia napendelea kula hivi vitu mara nyingi zaidi, na sio kwamba ninakula hivi vitu kila siku, hapana. Na ni siku ambazo nakuwa nina muda, niko nyumbani, ndo naweza kutengeneza hivi, lakini siku ambazo nina haraka ya kuondoka asubuhi huwa natengeneza smoothie ama tea and nabeba kwa ajili ya kuondoka nayo kwenye mishemishe. So guys, tell me what you think kuhusu hii breakfast yangu, na pia naomba uniandikie hapo chini kwenye comment, wewe asubuhi unapendelea kula nini? Yes, endelea kutazama video hii hadi mwisho ili uweze kuona ni nini ambacho ninakula mchana na ni nini ambacho ninakula jioni. Karibuni.
Good afternoon, ni lunch time. Niko na chicken salad kama unaona keep kesar. Yes. Na hii sijatengeneza mwenyewe. Nimenunua supermarket kwa sababu mume wangu na mwanangu wote ni vegetarian. Kwa hiyo siwezi kutengeneza chicken salad nyumbani. Kwa hiyo inanibidi ninunue ambayo iko tayari. Kwa hiyo ndo hii hapa kama unavyoiona. Yeah, inakuja kama hivi. Okay, so let's open it. Okay, so inakuja kama hivi kama unavyoona. Okay, so tayari kwa kuliwa, na hiki ndo chakula cha mchana ambacho napendelea zaidi kula mara nyingi, na sio kwamba ndo nakula hivi kila siku, lakini mara nyingi ndo huwa napenda kula chicken salad wakati wa mchana. Kwa hiyo niko hapa pembeni na Rivella. Yes, Rivella is my favorite drink. Kwa hiyo niko nayo hapa kwa ajili ya kushushia saladi yangu, na kama mliona ile video yangu ya Dutch snacks, testing Dutch snacks and sweets, mtakuwa mmeiona hii Rivella. Yes, kama hujaiona hiyo video tafadhali nenda kaiangalie. So yes, so this is my lunch guys, and I hope you enjoy, and karibuni. Let me go eat and enjoy my salad.
Good evening, it's dinner time guys. So usiku napendelea kula wali. Yes, mara nyingi napenda kula wali, lakini wali ambao napenda kula mimi ni wali wa brownie. Kama unavyoona huu hapa ni wali wa brownie ambao niliuchemsha hapo, and then nikakaanga hizi mboga mboga ambazo unazoziona pembeni, alafu nikaja nikachanganya. Kwa hapa kuna veg meat, kuna green beans, kuna red pepper, kuna yellow pepper, yes, na viungo vingine nimechanganya pamoja. Kwa hiyo hiki ndo chakula ambacho naenda kula jioni. Yes. Okay, mchele wenyewe ndio huu hapa. Huu hapa kama unaweza kuona, yes, brown rice. Okay, so nitapakua kiasi tu kidogo, sintokula mwingi sana. Yes guys, kama unataka kumaintain mwili wako, unataka kuwa na shape nzuri, pia huwa unakula kwa kiasi. So tena unataka kumaintain au unataka kupunguza uzito, alafu tena unakula sahani limejaa. Yes, kwa hiyo kama unataka kumaintain pia huwa unakula kwa kiasi. Punguza kile kiasi ambacho unakula siku zote, kiwe kiasi kidogo cha kutosheleza. So kwa hiyo hiki ndo chakula ambacho napenda kula wakati wa jioni. Natumaini utakuwa umeenjoy hii video guys, kuanzia breakfast, lunch na sasa hivi ni dinner. Asanteni sana kwa kutazama video hii, na usiache kulike kama umeipenda hii video, na tafadhali naomba uniandikie maoni hapo chini, wewe unapendelea kula vyakula gani kwa siku. Yes. Bye, tukutane next time. Bye bye. Kusindikiza chakula changu niko na iced tea, ndo nashushia na chakula changu. Yep, iced tea peach. Yep.